Meneja wa habari na mawasiliano Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally amechapisha taarifa kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram akitoa maelekezo ama ufafanuzi kuhusiana na kwa nini wao wameweza kukamilisha usajili kutokana na matakwa ya benchi la ufundi, tofauti na wale ambao waliwaita wao wanafanya mazoezi ama wanafanya usajili kwa lengo la kuweza kupunguza maumivu. Ahmed Ally kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram anaandika, anasema usajili wetu umekidhi matakwa ya kiufundi. Tulihitaji kiungo mbunifu kuja kushirikiana na Clatous Chota Chama kutengeneza magoli, tumempata Saido Ntibazonkiza. Tulihitaji kiungo mkabaji kuja kuimarisha ulinzi kwenye eneo letu kwa kushirikiana na Sadio Kanouté na Mzamir Yasin, tumempata Ahmed Sawadogo ama Hemed Sawadogo. Tulihitaji mshambuliaji halisi atakayesimama muda wote kwenye eneo la mpinzani ambaye atashirikiana na kina John Bocco pamoja na Moses Phiri kufunga mabao, tumempata Baleke. Kwa ufupi ni kwamba tumetibu maradhi, sio kupunguza maumivu. Tukutane mwambani sasa, tumekamilika, anaandika meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Kikubwa sasa au wazao wapambane nao, maana wengi hawaelewi ukubwa wa jezi yetu. Usajili mzuri inshallah, Mungu asaidie perform kwa ubora wao. Mers Baby ameandika kwenye comment section kwenye Instagram account ya Ahmed Ally. Ahmed amechapisha taarifa pia ambayo imeonekana kupokelewa tofauti na wadau mbalimbali, akisema kwamba eti Mbeya City kwa mfano tukiwalipia nauli mje Dubai tucheze mechi yetu huku mtakataa, then akaweka emoji ya kuuliza kama sehemu ya tag ambayo inaonekana kuweza kuzungumza zaidi kwenye kila ambacho yeye ameweza kuichapisha. By the way, mchezo wa Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Mbeya City kama ambao tunafahamu utapigwa Januari 18 katika uwanja wa Mkapa Stadium. And huu ni utani tu ambao Ahmed alikuwa anauzungumzia kwamba wanaweza wakawalipia gharama Mbeya City wasafiri hadi kwenda Dubai ili waweze kucheza mchezo wao wa ligi kule kule Dubai. Mazoezini anakaba kama kwenye mechi na kwenye mechi anakaba kama kwenye mechi. Joash Ochieng Onyango ameandika Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano wa Wekundu wa Msimbazi Simba kutoka jiji la Dar es Salaam. Lakini Ahmed ametumia mtandao wake wa kijamii wa Instagram kwenye reply session kwenye comment na kujibu tetesi ambazo zilikuwa zinazungumza kwamba Simba walionekana kuwahi kuhitaji huduma ya Kennedy Musonda ambaye amejiunga na wananchi wenye hasira kali kwa maana ya Young Africans. Ahmed Ally anasema Simba haijawahi kuhitaji saini ya Kennedy Musonda, ila yeye Kennedy mwenyewe ndiye ambaye alituma barua pepe, yani email address ya kuomba kusajiliwa na Simba kwa sababu ni timu ambayo mwenyewe anaipenda, kwa mujibu wa maelezo ya Ahmed Ally ambaye ni ofisa habari wa Wekundu wa Msimbazi klabu ya soka ya Simba, akitoa maelezo kuhusiana na sakata la Kennedy Musonda ambaye ripoti mbalimbali zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao, na ameamua kujibu kwamba mwamba Simba haikuwahi kuhitaji huduma ya kumsajili yeye, bali yeye ndiye ambaye aliomba kusajiliwa na Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa sababu hakuwa kwenye mipango ya benchi la ufundi la Simba ndio maana hajaweza kuungana nao kwa maana ya kusajiliwa kunako kikosi cha Simba. Una maoni gani kuhusiana na hii tag ambayo ameizungumza Ahmed Ally kwenye sehemu ya nukuu? Hebu share na mimi comment section kwenye comment hapo chini ili uwe wa kwanza pia kupata taarifa, na kukumbusha kusubscribe kwa taarifa mbalimbali zaidi kupitia hapa Musa Nkoningo TV.